Azam, ngoja ngoja. Azam anasema Uswaiba na watoto wa Mudi, anasema alimbeba. Unakumbuka kwenye mechi walivyokuja kucheza hapa? Walikutana, sio mtu Azam walikubaliana kwamba bwana mimi nakugea pointi 3 hizi. Ila kwenye mechi zitakazofuata kila mmoja aenda kabebe msalaba wake. Sasa Azam naye mwenyewe anakwambia bwana mimi nilishakugea kule, kila munu abebe msalaba wake. Sasa Azam anabeba msalaba wake, mtoto Mudi anabeba msalaba wake. Yaani mtoto Mudi mpaka sasa hivi ataitwa tatu mwanzo mwisho. Na itakapoanza mechi za kimataifa mshuhudieni watoto Mudi anaenda kupanda pimbinyiko Mbezi kule. Maana zinakwenda mechi timu mbili tu. Tunakwenda sisi na Azam, na mimi nitashukuru kweli kweli toto la Mudi lile likiwa linatuona sisi tunapanda ndege. Alafu lenyewe naliona linaenda kupanda. Lomba nini tuambia Sajilo na mleta Jobe. Sajilo na mleta nani? Funga funga nyoka yule. Sasa angalia, na ndio maana hata sasa hivi tumemtikisa kidogo tu kwa Chama. Unajua Yanga bana, Yanga bana ni hatari. Yanga ili wachukue vijana watoto Mudi waendelee kuwacha wazee, uoga na mtekenya. Wapo watoto Mudi wapo kama gari bovu. Ukiwatekenya amewaka. Sasa sio waga tunawachokonoa kwa Chama. Msimu anga msimu wa 4 tunawatekenyaga hivyo. Bora mnamtaji Chama. Ah, watoto Mudi akishaona haya wanamuita Chama njoo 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 njoo, wanamtia saini. Yanga akishaona shamsainisha, Yanga anarudi nyuma dogo sio kutafutia hela. Yanga anarudi nyuma anaenda kumleta Kivumbi kule. Kwa hiyo kuna mchezaji mnamleta anaitwa Kivumbi, unataka Kivumbi. Mnajua mimi naongea sana Kiruga, anaitwa Kivumbi. Na nataka msimu ujao tuwatimulie vumbi kwenye ligi. Tunamleta Kivumbi. Tunamleta Kivumbi. Tunataka msimu ujao tuwatimulie vumbi. Kwa hiyo sasa wote tunawatekenya. Sasa tukiona tayari washamsainisha yule mzee yule, tunarudi nyuma tuna calm down. Alafu
Mnafanyaje?
tunarudi nyuma tuna calm down. Tunawacha. Sasa tunawacha wanakuja kushuka. Yanga kabeba vijana, mtoto Mudi kabakia na wazee wale wale. Yanga ni hatari.
Unamwona mwamba anaitwa Faila Sufi.
Nani?
Ametia mbili.
Amefanyaje?
Mbili.
Toto lile nasikia na sasa hivi nimewaambia TAKUKURU wao wachunguze wale wanani waliocheza nao wale Azamu wale. TAKUKURU wale wachunguze wanaotoa rushwa. Nimesikia Faisali kanunua jana mechi ile. Wewe Faisali yule kuguru. TAKUKURU kirefu chake ni kwamba kirefu chake Tanzania kuzuia magendo na rushwa yeye. TAKUKURU kuzuia rushwa yeye. TAKUKURU maana yake ni Tanzania ya kuzuia rushwa yeye. Kwa hiyo sasa nawaambia TAKUKURU wale, nawaomba mchunguze Faisal pamoja na Azam mzima wamenunua ile mechi ili mradi Faisal apate goli mbili. Maana mimi nakumbuka nimekaa jukwani kule mpaka kipindi cha kwanza kinakwenda kutamagika, walikuwa wameshinda kigoli hiki, waliposikia Aziz Ki blockbuster 1 meza na goli mbili, aya wakanunua mechi wakatumia pesa kwenye mpesa na wanagol pata goli 5 zile. Sasa hapa mkomoa Aziz Ki, wanamkomoa shoga yake sio mtoto wa Mudi, sijui tunaelewana? Yaani hatukomoi sisi, bali wanamkomoa shoga yake mtoto wa Mudi, kwa sababu kama jana angeshinda kigoli kimoja kile na mtoto Mudi kashinda goli moja kwenye mechi ya Jumatano, mtoto Mudi kwenda magoli 5 tu. Sasa hivi kashambebesha bonge lumbesa la magoli, kifurufurume cha magoli. Sasa Jumatano ndio kwa shinda goli 10. Mtoto wa Mudi jamani, hali mbaya jamani. Yaani ukisikia anachechemea mtoto Mudi anachechemea, wapo kama mashine ya kusaga. Kila akishinda wako pale pale, kila akishinda wako pale pale. Yaani hata baskeli ya nani? Baskeli ya miti na unafuu unaweza ukapachua ile ukaendesha.
Ya KVIP.
Wewe wenyewe.
Hapo mchana uli hapo.
Na Geita akapata hata
Azam, ngoja ngoja. Azam anasema Uswaiba na watoto wa Mudi, anasema alimbeba. Unakumbuka kwenye mechi walivyokuja kucheza hapa? Walikutana, sio mtu Azam walikubaliana kwamba bwana mimi nakugea pointi 3 hizi. Ila kwenye mechi zitakazofuata kila mmoja aenda kabebe msalaba wake. Sasa Azam naye mwenyewe anakwambia bwana mimi nilishakugea kule, kila munu abebe msalaba wake. Sasa Azam anabeba msalaba wake, mtoto Mudi anabeba msalaba wake. Yaani mtoto Mudi mpaka sasa hivi ataitwa tatu mwanzo mwisho. Na itakapoanza mechi za kimataifa mshuhudieni watoto Mudi anaenda kupanda pimbinyiko Mbezi kule. Maana zinakwenda mechi timu mbili tu. Tunakwenda sisi na Azam, na mimi nitashukuru kweli kweli toto la Mudi lile likiwa linatuona sisi tunapanda ndege. Alafu lenyewe naliona linaenda kupanda. Lomba nini tuambia Sajilo na mleta Jobe. Sajilo na mleta nani? Funga funga nyoka yule. Sasa angalia, na ndio maana hata sasa hivi tumemtikisa kidogo tu kwa Chama. Unajua Yanga bana, Yanga bana ni hatari. Yanga ili wachukue vijana watoto Mudi waendelee kuwacha wazee, uoga na mtekenya. Wapo watoto Mudi wapo kama gari bovu. Ukiwatekenya amewaka. Sasa sio waga tunawachokonoa kwa Chama. Msimu anga msimu wa 4 tunawatekenyaga hivyo. Bora mnamtaji Chama. Ah, watoto Mudi akishaona haya wanamuita Chama njoo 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 njoo, wanamtia saini. Yanga Shaona shamsainisha Yanga anarudi nyuma dogo, sio kutafutia hela. Yanga anarudi nyuma, anaenda kumleta Kivumbi kule. Kwa hiyo kuna mchezaji mnamleta anaitwa Kivumbi, unataka Kivumbi. Mnajua mimi naongea sana Kiruga, anaitwa Kivumbi. Na nataka msimu ujao tuwatimulie vumbi kwenye ligi. Tunamleta Kivumbi. Tunamleta Kivumbi. Tunataka msimu ujao tuwatimulie vumbi. Kwa hiyo sasa wote tunawatekenya. Sasa tukiona tayari washamsainisha yule mzee yule, tunarudi nyuma, tuna calm down. Alafu
Unafanyaje?
tunarudi nyuma, tuna calm down. Tunawacha sasa, tunawacha wanakuja kushuka. Yanga kabeba vijana, mtoto Mudi kabakia na wazee wale wale. Yanga ni hatari.
Unamwona mwamba anaitwa Faila.